Wewe waona neno la Muhammad Rasulullah ni uzushi au ni kweli? Mtume swalla sallam ametupa kaida, istafti qalbak. Saa ingine kabla hujauliza, jiulize moyo wako. Wa in aftauka waftauka. Hata watu saa ingine wakikuelezea, jamaa anaambia, lakini mimi sikubali. Wewe waona Muhammad Rasulullah kuandikwa na la ilaha illallah ni kweli ni uzushi?
Hata mimi nikaja nikauliza, ni kushindana, watu twashindana, si uzushi neno la la ilaha illallah.
Mimi sijakuuliza wewe umeshindana. Basi
Lakini Adam alikuwa ni binadamu wa kwanza katika hali ya kuomba msamaha kwake, inavyosemekana Allah kamuuliza, umejuaje la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wakati wewe ni binadamu wa kwanza?
Sasa nataka nikufahamisha hivi, ubinadamu wa kwanza haimaanishi ni kwamba ni kwanza ye Adam ni kwanza kwa kuumbwa, lakini kwa kuchaguliwa si wa kwanza Adam. Kuna hoyo Muhammad Rasulullah. Hoyo Muhammad Rasulullah kwa kuchaguliwa ndio wa kwanza. Na wewe uelewe kwamba Mwenyezi Mungu ni mfumo mwenyewe aliochagua kwamba mimi niumbe binadamu mwanzo, acha nianze hapa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nianze hapa. Akaanza kumuumba yeye kama ndio kuanza atanasul, kuzalika kutaanza kwake, lakini haimaanishi kwamba yeye ndiye kiumbe wa kwanza aliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kiumbe wa kwanza aliyeumbwa, ni kiumbe wa kwanza, sio kiumbe wa kwanza aliyochaguliwa. Juu la kuwa sisi binadamu ndio viumbe wa mwisho, sisi binadamu ndio viumbe. Na Mwenyezi Mungu kuwaambia malaika inni ja'ilun, sikuwa ndio fikra ilikuja baadaye. Ni tayari ya Mwenyezi Mungu, la ibtidaa li awwaliyatihi wala intihaa li akhirih. Nena ile shu'unun yubdiha wala yabtadiha. Shu'unun yubdiha, Mwenyezi Mungu ni mambo huyadhihirisha, lakini si kwa ndio yaanza pale, kitambo anayo yeye. Kula yawmin huwa, maana yake shu'unun yubdiha wala yabtadiha, yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin. Wakati kumetokea corona, ndio Mwenyezi Mungu ameitengeza hapo au ni jambo lilikuweko, lakini kudhihiri ndo limekuja kudhihiri 2020. Umenifahamu ha? Zita za Badri zilikuwa tayari zimepangwa kitambo, kudhihiri ni mwaka ule uliodhihiri. Kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kwa Mwenyezi Mungu mara kimetokea. Sisi ndio huona ghafula, mara usikia kumeingia janga la corona, ni kwetu ni ghafula, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu hakuna kwamba yani sasa Mwenyezi Mungu ameamua kumpanga Adam. Mipangilio iko kitambo, kudhihiri sasa kumeshaumbwa kila kitu ndio idhihiri Adam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuya kuzaliwa ndio mitume ya mwisho haimaanishi kuwa ndio alikuwa ni wa mwisho hata katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu. La, yeye ndio wa kwanza. Yeye ndio wa kwanza, na ndio Adam akataka kuoneshwa Adam kwamba usione wewe umeumba wa kwanza ukaona ndio kiumbe bora wa kwanza katika viumbe wote. La, kuna kiumbe naye ni hoyo ulioiona ameandikwa katika qawaim al-arshi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kubwa jamanini, kubwa jamanini. Mimi hushangaa. Kwa hiyo ukiambiwa lolote la kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lolote kuhusu Mtume, bora lisiwe halimfananishi na Mungu. Lingine lolote mwate na Mungu wake. Maana mimi mtu akinielezea kitu fulani naweza kupingana na yeye kwa sababu iwejeweje, lakini Mtume iwejeweje, hakuna alotauliwa wala hatotauliwa, hakuna alopendwa wala alopendwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala haitotokea, haitotokea. Na dalili, angalia, ukitaka kujua ukubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe soma siku ya Kiyama tu, yale matukio yatakavyokuwa, watu watakavyobabaika, mitume itakavyobabaika, ila yeye hababaiki peke yake, hababaiki peke wa mitume. Mimi sikwambii wanazuoni sijui na nakwambia mitume yote itakuwa nafsi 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 nafsi, ila yeye atakuwa ummati ummati ummati. Ndio kwenye Facebook ukiangalia kuna bwana ameweka akwambia suala huna budi ujibu ilivyo. Niambie nani atakayekushufaia wewe siku ya Kiyama? Huna budi utajibu nani? Huna budi, utake usitake utasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huko. Kwa hiyo mambo yakiisha kufika kwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe jua hakuyatokea binadamu, hakuyatokea binadamu. Muona haya mai, maji ya kunywa haya, Mungu amejalia haya mai ukianwa yakitoka puani huwa makali, yakitoka puani yale ile mai umekunwa wewe mai safi, yakitoka puani huwa nini? Yakitoka matoni huwa yana chumvi, yakitoka shikioni ni utungu, yakitoka kwenye jasho hunuka. Mai ni yale yale, nuka hakusikiziki. Leo na kuna maji ya kisima, ni yale yale mai yalokunwa kila mahala. Yakitoka kwenye mikojo ni sumu, lakini unajua mikojo ni sumu, na kama huamini sikwambii jaribu, haifai. Lakini mikojo ni sumu, mikojo ni sumu. Ile mikojo ni sumu tupu zile zitokao, na ndipo zisipotoka sawa sawa, ndipo pale ukasikia mtu ana maradhi ya kila ile mikojo ikitoka ukachafua chafua ni bora zaidi, manake watoa zile chemical. Lakini sumu ile alikunwa mtu isimdhuru, alikunwa mikojo ya mitume, hadithi sahihi. Mtume swalla sallam akamwambia haiwezi kupambana kitu changu cha mwili wangu na moto, hakipambani, wewe huwezi kuingia tena motoni. Alikunwa mikoyo. Ule sahaba akamwambia, Mtume akamwambia umemwaga wapi? Akamwambia nimeweka mahala pazuri, hakuna atakao kuyaona, maana yake ameanwa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jasho lake muulizeni Ummu Sulaim, mamake Anas. Mtume amelala kwa Ummu Sulaim wakati wa mtana, jasho mkatika. Ummu Sulaim yajana yuwafanya namna hii, akiweka kitupa akitia. Mtume swalla sallam akashtuka, akamuuliza madha tasnaina ya Ummu Sulaim, wafanya nini mamake Anas bin Malik? Akamwambia ya Rasulullah, nutayibu bihi tibana, sio twajipaka ni manukato, yale mafuta yetu mazuri huyafanya mazuri kwa hili jasho lako. Yani yale mafuta huwa mazuri yakitiwa jasho lako. Wewe jasho lako wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Chembecho Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali asema mwanadamu hufanya kibri na yeye ni ule ambaye kwamba ana mambo matatu madogo. Kitu cha kwanza asema taktuluhu sharq, huuliwa na tamalamai, tamalamai hukuwa. Sikia mtu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nini ampigwa ngumi na Tyson? Soda ile alikuwa kinena nipe donge ile ulenda wewe kiburi wewe, kumbe tamalamai hukuwa. Salala tama, uyasikia yule mtu amesongwa ule ule ule, inna lillahi, piga piga makofi, piga hata nyundo, endrao endrao. Taktuluhu sharq, humukuwa wewe tamalamai. Ehe, watuntinuhu alaraq, humnukisha yeye jasho lake, jasho lake humfanya kanuka vibaya. Subhanallah, ngombe ngoja nika refresh, kwani watoka kufukua choo? Na sweti kweli. Sasa useme sweti si jasho tu hilo. Wewe nanukia vibaya kweli. Sasa wewe mbona una kibri? Mbona una hakuna za kutia pua tini yako hapa kisha shindaeni perfume. Subutu. Haya, la tatu akasema waturiquhu albaq, humkeshesha yeye KDF. Unajua KDF? Kunguni. Mtu sikulala bwana, nini kunguni? We baba zima wewe hukulala kwa kunguni? Huneni hata sikulala kwa manyoka mijoka huko ndani. Kunini? Kunguni. Wallahi mwanadamu subhanallah. Hey mwanadamu wewe kufanya kibri wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili jasho linalomnuka mwingine kwa mtume hunukia. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Yule Qatada sahaba alimjia Mtume swalla salam, akamwambia Rasulullah, jito langu ya Rasulullah, jamaa amenitia upanga wa jito. Mtume akalitukua akamregeshea. Qatada asema lilikuwa laona kushinda lile la asili lile ambalo kwamba nalo siku zote, lile lingine lilikuwa chicha chicha lina naskanu bana, laona kweli kweli. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lilipodarana na yale maji yake na kitanga cha Mtume swalla sallam, karegesha hapa, hakuna weza ukisha kutolewa maji ya jito haya sahau, ndio umekwenda wewe. Lakini Katada akamregeshea Mtume, akamregeshea yalla, bismillah. Subhanallah, subhanallah. Mate yatokao kwa Mtume swalla sallam, alikwenda kwenye kisima, wamekuja kumshtakia Rasulullah, tumefungua kisima, si chumbi hiyo. Wallahi tungekuwa naye Mombasa angetufaa. Mtume akaja kwenye kile kisima, to to to, mai yakabadilika yakawa hushinda mineral water yoyote, chumvi imepotea kabisa. Je, mtu huyo kuandikwa tini arshe kuna ajabu? Niambieni, nani alofanya miujiza zaidi ya hayo? Nani? Hata mitume waliotangulia hawawezi kufikia miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wao wenyewe walikitamani kuwa ni katika umma, hawakutamani wawe ni mtume. Angalia cha ajabu, wao ni mitume, lakini wao walitamani wawe ni katika umma wa mtume. Wajua, mimi niwaulize swala, wake za mitume na mitume kina Nabii Allah Musa, kina Nabii Allah Ibrahim, kina Nabii Allah Adam bora ha? Wake za mitume sina sisi tukuwa wale kina Nana Khadija, Aisha mpaka wa mwisho. Maanake tukiulizana mangapi hapa tutaazirishana na tustiriane, au sio? Tustiriane. Wale wake za mitume uwai wao wewe mangapi? Tukuwa ile combination hawa wake za mitume na hii mitume, tukuwa tena ile mitume top ile 25 iliyotajwa ndani ya Qur'ani, bora ni wapi? Kila mmoja ajibu ajuavyo yeye. Huyu asema wake za mtume bora mitume, bora ni mitume, bora ni mitume. Ile ni mitume ya Mwenyezi Mungu, hawa ni wake wa mtume. Lakini peponi wake za mitume watakuwa yula mitume. Peponi wake za mitume watakuwa yula mitume. Kwa nini wawe juu? Kwa sababu ya kuwa wao ni wake wa mtume aliyoko juu. Haitowezekana mtume atoke juu apite kwa mitume ndio kwa wake zake. Nyinyi doni tini yangu. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia wake za mitume wameshinda mitume kwa kunasibishwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tutakuwa ni bora kushinda wao kwa sababu sisi tunasibishwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio wa kwanza tutakao kuingia peponi ni umma sisi. Mungu atujalie tuwe katika hao. Kwa nini tuingie mbele? Kwani sisi ndio tunamwabudu Mwenyezi Mungu mbele? La, kwa sababu mtume wetu ndio yuko mbele. Kwa hiyo hafai yeye aingie yeye ummati wake ukae nyuma. La, yeye akiingia na sisi insha Allah taala tuko pamoja na yeye. Kina Adamu ndooni baadaye. Huyu licha kuandikwa kwenye arshi, hata kwenye mbingu zote astahiki kuandikwa. Ndio ule wa kwetu ule msiu alipoambiwa ndio muangalie mwezi umeandikwa nani? Muhammad. Akasema si ajabu Muhammad mwezini mawanda yake. Mwezi ukiandikwa Kamau hapo naambia ni andae. Maana safari kiyama hoga ya. Lakini mwezi ukiandikwa Muhammad mawanda yake. Maneno logic. Maneno mahala pake, bahala yake. Naam.